Mtu ambaye ako kwa sheria iliyoandikwa. Serikali ya Kenya tuko na katiba, ukiiba ushikwe upelekwe jela. Lakini kuna mtu mwingine yeye kukuwe na askari na kukuwe hakuna askari, kwake yeye si mkora, sababu hayuko katika sheria ambayo imeandikwa, lakini yeye ako katika sheria ya Roho Mtakatifu ambayo roho yake ama dhamira yake iko uhai. Kwa hivyo huwaga inamwambia hivi unafanya si vizuri. Sasa tuassume sasa wewe mtu wa kufuata sheria, tuassume Kenya hakuna sheria, si kumaanisha sasa wewe unaweza kuwa ukiiba sababu hakuna sheria inakuzuia kuiba. Lakini yule mtu ambaye yeye ako na sheria, kukuwe na serikali, kukuwe hakuna serikali, mtu ambaye ako na roho na ako under the rule of a Holy Spirit, huyu mtu hata kunaweza kaa bila serikali na iendelee sawa, sababu yeye si mtu wa kufuata sheria. Tunaelewana? Lakini anafuata sheria ya roho, si sheria iliyoandikwa na watu, si sheria ambayo inatokana inaweza leta hukumu. Na hii ndio sababu Mungu akaleta Kristo, sababu pale awali aliona hata baada ya kuleta sheria, sheria ikakuja na Musa, watu walizidi na kukufa, watu walizidi na kuumia. Hapa ndipo akaona sasa, despite ya kuwa sheria hii bado watu wanakufa, sasa si akaleta mwanawe. Hapa ndipo mambo ya roho ilikuja. Sasa si Mungu akusaidie tu akutafutie sheria. So nimekusikia ukipiga wimbo ya Isaia, unasema lugha zilizonenwa katika kitabu cha mitume kwamba ni lugha za watu wengine. Sasa nimekuambia kitabu cha Wakorintho kinasema hata kama utaongea na lugha za malaika. Sasa nikuulize, sasa unajuaje kama hizi zetu ni lugha za malaika tunanenaga? Ile ni sawa, Biblia vile unasema ni hivyo, lakini sasa kuna lugha za malaika. Sasa unajuaje kama hizi zingine ni lugha za malaika? So we are here to challenge you, my friend. We will challenge you, we will prove you wrong. Sababu nimesikia interview ingine ulisema ulikaa kanisani 18 years. So 18 years, 2025 ndio umejua kanisa hakuna Mungu. Umekaa kanisa 18 years. Umekuwa kwa kanisa 18 years. 2025 ndio umejua kanisa haina Mungu. 18 years umekuwa kanisa. Na nikikuja hapa nikiwaambia you guys, hawa watu ni product ya kanisa, walienda kanisa na mentality ama expectation fulani. At the moment their expectations fail, wakawa shida kwa kanisa. Mtu huyu alienda kanisa alikuwa anataka afanywe bishop kikaumana. Alienda kanisa akiwa na mentality atakuwa mtu mkubwa kama Kiengei, ikakosa kuingiana. Ilipokosa kuingiana, unajua Biblia inasema namna gani? Wakati ulikuja kwa kanisa ukaombewa, ile pepo moja iliyofukuzwa na pasta, ukitoka kwa kanisa uende uanze vituko, zinarudigi zikiwa pepo saba. Na sasa mambo ya huyu mtu inakuwa mabaya kuliko pale mwanzo. Sasa huyu mtu ukimwangalia, he is somehow confused. Na huyu ni wale ambao Biblia inasema kwamba atakayetoa ama aongezee atawekwa matohoho. Sababu huyu mtu kwa interview moja unampata akisema soma maandishi. Interview nyingine unasikia akisema hii Biblia wachungaji wanasomaga si ya Mungu, which is very clear. This man is very confused. Na the problem is alienda kwa kanisa, akawa kwa kanisa kwa kipindi cha miaka 18, akajichanganya, akachukua mafundisho mengine, so akawa ni mtu ambaye amepagawa. And I cannot be ashamed to say this guy, he is somehow mad. Sababu huwezi tuambia leo hii nimekusikia kwa interview ya Chumamoto ukimwambia some Joshua 7:1. Jana nilikusikia interview nyingine unasema Biblia sio ya Mungu. So you guys, why hamwezi mkaona huyu mtu ako confused? Leo anatuambia tusome Biblia, kesho anatuambia hatufai kusoma Biblia. Yeah, ukitaka kujua mtu ambaye amepagawa, this is how you can only understand someone who is out of her mind. This guy is totally mad. Na ni mtu ambaye hajifahamu na hakika hajielewi. So thank you, my brother Mr. Isaiah, for coming out kwa ajili ya kukuja na ukweli. Ni kweli tulipozaliwa mama zetu walituchukua tukiwa watoto wadogo like me. Mimi nilibatizwa Joshua Matejwa Memorial Church, iko pale Kamandura PCEA. Pale ndipo nilipelekwa nikabatizwa. Since that time I have God, sababu isipokuwa ni Mungu singelikuwa vile nilivyo. So there is no way you can come out and tell us in church there is God, there is no God, of which we have seen God in church. Huyu mwimbaji aliimba akasema, mama yangu aliponizaa alinipeleka kanisani, which is very true. Nilipozaliwa mama yangu hakunipeleka kwa kuvuta bangi.
Nilipozaliwa mama yangu hakunipeleka kwa Mungu wa Kirinyaga, alinipeleka kanisani. Ndiposa hata leo niko kanisani. Kwa hivyo we are here to prove you wrong, my friend. Na usifikirie kuna pahali utainuka useme hii tukose kukupiga. Tutakupiga mpaka dakika ya mwisho, ndugu yangu. Huyo Isaia ni mmoja tu, nyimbo zingine kama 30 ziko kwa barabara. Wachungaji wengine kama 500 wako kwa barabara kukuprove wrong. Tulipozaliwa tulipelekwa kanisani, tukaenda pale tukashikwa na pasta, tukanenewa baraka, ndipo sasa leo hii tumebarikiwa, sababu sisi si wagonjwa. Ya tumeona Mungu kwa kanisa. So hiyo roho ambayo imekuingia ukapagawa, unaanza kuhubiria watu jinsi ati kanisa haina Mungu. Wewe ndio huna Mungu, wewe ndio uliachwa na Mungu. Mungu alipokuacha ukapagawa, sasa wewe ni wazimu na hujui wewe ni wazimu. Ndiposa unainuka kusema kanisa haina Mungu, sababu you are out of your conscious because you left God that moment. Mungu alikuacha ukawa possessed na demon. Sasa unaongea namna ya kishetani sababu umemilikiwa na saitani. Unajua ukishaacha Mungu ile kitu inaingiaga ni saitani, anakuja anakumiliki. Sasa because you are possessed by saitan, that's why injili yako tu ni mambo ya usaitani. How dare are you unatokea unaanza kuambia watu kanisa kuna Mungu na sisi tushaona Mungu. Yeah. Anyway, God bless you, ladies and gentlemen. It is a great Sunday. I wish you all the best as you go to church and worship the Lord. Thank you. We shall talk again.